Ni msiba mkubwa, ni pigo kwa Watanzania, lakini kwetu sisi watu wenye ulemavu ambao amekuwa na mchango mkubwa sana kwa kweli. Tangu miaka 90 amekuwa akiwasapoti kwa kiasi kikubwa sana watu wenye ulemavu.
Reginald Mengi, mfanyabiashara mkubwa nchini na katika eneo la Afrika Mashariki, ambaye aliamua kutumia sehemu ya mali zake kuwasaidia wale wasiokuwa nacho katika jamii, wakiwemo watu wenye ulemavu na idadi kubwa ya watoto wa jamii ya Kimasai ambao wamewasaidia tena kwa kuwafuata majumbani mwao vijijini na kuwasaidia kwa kuwasomesha na pia baadaye kuwapatia ajira. Mwishoni mwa miaka ya 1979 ndiyo mwisho wa Dr. Reginald Mengi kufanya kazi kama mwajiriwa na kuamua sasa kujiajiri mwenyewe kwa kuanzisha kampuni yake ya kwanza kabisa ya kuuza kalamu pamoja na Tanpack Industries Limited kama kampuni za awali kabisa kabla ya kuendelea kuanzisha kampuni nyingine ambazo zimechangia kumpatia umaarufu mkubwa kutokana na mafanikio makubwa ya kibiashara aliyonayo. Dr. Reginald Mengi alizaliwa na kukulia katika familia ya kimaskini kijijini kwao mkoani Kilimanjaro. Licha ya kuwa na mafanikio makubwa kibiashara, aliendelea kujishusha na kujiweka katika maisha ya watu wa kawaida kabisa yasiyokuwa na majivuno, mcha Mungu na mtu aliyeamini kufika mbali katika ndoto yake kimaisha, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wengine pia kufika mbali kimaisha. Reginald Abraham Mengi ndiye aliyeleta mapinduzi makubwa ya vyombo vya habari nchini Tanzania na kusaidia kuzalisha idadi kubwa ya ajira ambayo imesaidia taifa kwa kutoa ajira kwa idadi kubwa ya Watanzania na hata kwa wasiokuwa Watanzania. Katika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will, Dr. Reginald Mengi, mmiliki wa kampuni mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, anamiliki pia vyombo vya habari vya Radio 1, ITV, Capital TV, Capital Radio FM, East African TV na East African Radio pamoja na magazeti ya Kiswahili na Kiingereza kama Nipashe na The Guardian. Marehemu Reginald Mengi, mwenye huruma kwa wengi na ambaye amesaidia idadi kubwa ya watu, amefikwa na umauti akiwa mjini Dubai katika nchi za Falme za Kiarabu UAE, na kukatisha ndoto yake aliyotamani kuanzisha kampuni ya utengenezaji simu na uunganishaji magari kwa mara ya kwanza hapa nchini. Sasa analala umauti huku akiacha alama kubwa ya upendo kwa familia yake, marafiki pamoja na jamii ya wananchi kitaifa na hata kimataifa. Nenda Dr. Reginald Abraham Mengi, kapumzike kwa amani katika makao yako ya milele. Ila tambua umeacha wengi nyuma yako wanaokulilia kwa utu uliouonyesha kwao. Ni mshumaa uliowaka na sasa unazima.